Pasaka ilianzia wapi? Pasaka ilianzia kipindi gani?
Haleluya. Tunaiona Pasaka mwanzo wake haikuanza hapa Kristo alipofufuka, bali Pasaka ilianza pale Misri. Kipindi cha Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hawajaondoka, walipokuwa pale Gosheni, Mungu akawaambia wafanye Pasaka kwa kudhihirisha ule ukombozi wa kutoka Misri na kurudi Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Pigia makofi Pastor. Na ndo baada ya kuchinja damu ile ikaenda kupakwa milangoni, malaika akawa anapita, wazaliwa wa kwanza wa Misri wakauawa. Pasaka kuchinja. Amen. Na ukifuatilia Biblia vizuri ilipokuwa ikifika, na baada ya hapo Mungu akawa anawaambia iwe ni tendo endelevu. Na tutaenda kuona Pasaka hata kipindi cha Kristo wakati amekuja ilikuwepo. Na wanasema makadirio ya wanyama waliokuwa wanachinjwa kama 250,000 hivi. Kuna watu walikuwa serious na Bwana. Na Pasaka kwa neno la Kiebrania maana yake ni sawa. Maana yake ni Pesach. Neno Pasaka linatokana na neno la Kiebrania Pesach. P E S A C H, Pesach, ambalo kwa Kiingereza lenye maana ya Passover, ambapo kwa Kiswahili ni kupita juu ya. Amen. Pasaka imetokana na neno la Kiebrania Pesach, ambapo kwa Kiingereza maana yake ni Passover, ikiwa na maana ya kupita juu ya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kuelewa vizuri Pasaka ilianzaje, kwenye ile Kutoka sura 12. Kutoka sura 12. Ukienda kutulia ukaisoma sura 12 yote hiyo, baadaye kwa muda wako utapata kitu. Kutoka sura 12. Mimi nitaanza mstari wa 21 mpaka 30. Lakini wewe weka sura yote ukasome baadaye ili ujifunze jambo. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wana-kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka. Ninyi twaeni tawi la hisopu, mkaichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapolifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapouliza nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo aliwapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimo kufa mtu. Na tukizungumzia Pasaka leo hii, maana yake ni ukombozi. Na tendo lililofanyika hapa kipindi hiko lilileta ukombozi kwa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu alisema toka mwanzo kwa mapigo 10 Farao atawaachia, na ili pigo la mwisho ndilo lililomsababisha Farao akawaachia wana wa Israeli.
Na ukisoma Biblia vizuri huko mbele wakawa wanafanya hivyo, ambapo ukisoma vizuri Mungu aliwaambia waazimishe Pasaka kwenye ule mwezi wa mwezi ule mwezi wa kwanza wa Kiebrania, mwezi Anisi na mwezi ambao ni katikati ya mwezi Machi na Aprili, ndo Pasaka hapo inafanyika. Na ndio maana mara nyingi ukichunguza vizuri Pasaka inakuwa ni katikati ya Machi na Aprili, haizidiki hapo, sababu ndio ambayo Bwana aliwaambia, na ndo akawaambia ndio itakuwa ni mwaka wa kwanza kwenu, na ambapo anafanyaga hivyo kutoa sadaka. Na baada ya hapo kusoma Biblia vizuri, wanafanya Pasaka kwa kutoa sadaka za kuteketeza mbele za Bwana. Baada ya tukio hili la kutoka pale Misri, wakawa wanafanya sadaka za kuteketeza kama ishara ya tengeneza na Bwana, amen, kujizatiti vizuri na Mungu wao, kwa sababu aliwaambia wafanye hilo tendo kila itwapo leo, na yani ndio iwe desturi yao. Na tutaona hata wakati wa Kristo Pasaka pia ilikuwepo. Sasa Kristo alipokuja, leo hii mimi na wewe hatuhitaji tena kuchinja, kwa sababu yeye alijitoa kafara kwa ajili yetu. Wakati wao zamani walikuwa wanatoa sadaka za kuteketeza kama ishara ya kuomba toba, ishara ya kutengeneza na Mungu. Mungu akaja akajitoa yeye kwa ajili ya kutakaswa sisi dhambi zetu. Kwa hiyo mwanzo wa Pasaka haikuanziwa tu kwa Kristo, ilianziwa kipindi cha Musa pale Misri, ndio Pasaka ilianzia pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu Mungu Bwana ni fundi. Yeye alikuja tu kubadilisha maana ya Pasaka. Yeye ndo akawa Pasaka yenyewe. Haleluya kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndiyo maana halisi ya Pasaka. Tunasema Pasaka lakini lazima uelewe maana ya Pasaka ni nini. Tunasema Pasaka lakini lazima uelewe Pasaka ilianzia wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilianzia kipindi cha Musa kwa wana wa Israeli walipokuwa pale Misri. Na kama ilivyo ishara ya ukombozi, ndio Pasaka ambayo ilifanyika na ikaleta ukombozi kweli kwa wana wa Israeli. Kwa maana ambayo Bwana aliifanya ni ile ile. Kwa hata yeye kuja kwetu kubali kufa na kufufuka pia ikaleta ukombozi kwa wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu aliwaagiza wana wa Israeli kuikumbuka siku hii. Haleluya. Nimesema na nusu saa, nitaenda mbele zaidi na kusema kwamba na ukiangalia vizuri wakati wanaadhimisha ile, kukawa na ile desturi sasa ya kula mikate isiyochachwa, ndio Pasaka yenyewe. Na hata ukisoma Biblia vizuri mbele huko Agano Jipya kukawa na hiyo desturi. Kuna wakati pia Yesu akawa anaagiza mitume wale wanaenda kutafuta mikate isiyochachwa, na ndio ilikuwa desturi ya Pasaka. Na ukitaka kuelewa vizuri zaidi, Musa aliwasisitiza sana pale kwenye Kutoka 13 mstari wa 3, akamwambia Musa akamwambia watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Nyinyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Yes. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanani na Wahiti na Waamori na Wahivi, nchi hiyo aliyowapea baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi miminikao maziwa na asali. Ndipo mtakaposhika utumishi huu katika mwezi huu. Sitaki kwenda huko kwa sababu nitakuwa na ama, lakini ndo Bwana aliwapa mwezi mpya wana wa Israeli, ambao mwezi wao wa kwanza, mwezi wa Abibu, mwezi Nisi, ambao unaanzia hapo katikati ya mwezi Machi, yani mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne hapo. Na ukifuatilia vizuri, Pasaka pia inachezaga kipindi hiko, akijai kuzidi jinsi gani Mungu wetu alivyo wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaenda kuona pia sikukuu hii iliendelea hadi katika kipindi cha Yesu Kristo. Fungua Luka 22:14 mpaka 15.
Luka 22:14 mpaka 15 inasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Ukisoma pia Luka 2:41 mpaka 50, ukisoma Luka 2:41 mpaka 52, nataka uelewe tu pia hata wakati kipindi Kristo yupo, Pasaka pia ilikuwepo kabla ya kufa kwake. Luka 2:41 nasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Kwa hiyo origin au mwanzo mzizi, mwanzo au mzizi wa Pasaka toka kipindi kile cha wana wa Israeli, ambapo ndipo imekuwa desturi. Kwa hiyo Yesu anazaliwa anakutana na hiyo desturi ambao wababa wanaifanya inapofika sikukuu hiyo ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nataka tu nikupe hiyo picha. Ukiendelea huko mbele tutaendelea, utamalizia mwenyewe sura ya 50 mpaka hiyo mstari wa 52. Lakini picha ambayo nataka kukupa kwamba ukiachana na Pasaka kusherehekea kufufuka Kristo cha Masihi wa kwetu Yesu Kristo, lakini mwanzo wake haukuwa hapa. Mwanzo ulikuwa ni kipindi cha wana wa Israeli. Na ukiangalia maana zote zinaendana, kwa sababu kile tendo kilichofanyika kwa wana wa Israeli ndicho kilicholeta ukombozi kwa wakati ule, na ile ndio iliyokuwa ni tiketi ya wao wa mfalme wa Farao kuwaachia baada ya kupata lile pigo kama ambavyo Bwana aliwaagiza. Na ndio hiyo Mungu akawaambia wao wanakumbuka kwa kufanya hivyo kile itwapo leo. Na mara nyingi Pasaka ukifuatilia vizuri ukisoma wana wa Israeli walivyokuwa wanafanya, mara nyingi walikuwa wanafanya sadaka za kuchinja na kuteketeza. Amen. Kwa sababu mwanzo ndivyo ilivyokuwa hivyo, walichinja wakamwabudu Bwana, damu ile ndio wakaenda wakapaka kwenye milango. Ndio siku ya Pasaka ikatokea hapo, na ndio mwanzo mpya wa mwezi ukatokea hapo. Na ukitaka kuthibitisha tena hilo utasoma mwenyewe Yohana 2:13-23. Lakini sasa hiyo ni kwa tunakutaka kukuwekea msingi na kuelewa kwamba Pasaka ni nini. Lakini sisi leo hii Pasaka yetu ni Yesu Kristo ambaye alikubali kutolewa na kusulubiwa pale msalabani. Na ukumbuke pia Yesu alitolewa kusulubiwa wakati wa Pasaka. Wakati Yesu anasulubiwa ilikuwa pia, kama mnakumbuka vizuri, ilikuwa ni wakati wa maandalizi ya Pasaka, kama Pasaka wetu. Kwa pale Mungu ndipo alipobadilisha mtazamo. Yesu mjanja sana akageuza gia angani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana 18 mstari wa 39. Yohana 18 mstari wa 39. Ukisoma hapo Yohana 18 mstari wa 39, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Na yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Kwa wakati tendo linaenda la Bwana kuwekwa pale msalabani, ilikuwa ni kipindi cha Pasaka. Na kulikuwa kuna desturi wanaomba, kuna mtu mmoja, kuna wafungwa wanaachiwa. Na ndo hapa Huyo na hapo Pilato akawa anawauliza, je, wamwachie mfalme wa Wayahudi? Kwa sababu jamaa alikuwa anapiga mahesabu anaona hana hatia. Ila jamaa ikakataa. Ikawa anamtaka Baraba, mnyang'anyi, mwizi, jambazi. Kwa hiyo ukipiga mahesabu, na ndio maana Pasaka haijabadilika. Ila kilichobadilika ni lile tendo. Ikawa sio tena sadaka za kuchinjwa wala kuteketezwa, ikawa ni Kristo. Akakamilisha hiyo. Ndipo maana ya Pasaka ikabadilika. Kristo ndiyo Pasaka yetu. Hatuhitaji tena sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya utubio wa dhambi au kwa ajili ya utakaso wetu. Yeye kufa pale msalabani, tumeshatakaswa tayari. Huyo ndiyo Pasaka yetu siku ya leo. Na utasoma tena hiyo hiyo Yohana 19 mstari wa 14 mpaka 18. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa juu, Nazareti, Yesu Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Kwa na ndo maana ukifuatilia vizuri, baada ya kifo cha Masihi, wakati wanashusha mwili, kuna jamaa mmoja pale alijitokeza kwa wale ambao kama mmeangalia filamu ya Yesu, akawa anaambia wale kwa baada ya kuweka mwili kaburini, akawa anawaambia twendeni, Pasaka imewadia, twendeni tukasherehekee. Kwa hiyo pale ndipo maana halisi ya Pasaka ilibadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Pasaka yetu leo hii ni Kristo. Na Kristo alisulubiwa wakati wa Pasaka. Hiyo ukae ukilijua. Kristo alisulubiwa wakati wa Pasaka. Aliteswa akatundikwa msalabani wakati wa Pasaka. Lengo ni kubadilisha ile ukombozi uliofanyika kwa Wamisri na unaofanyika sasa hivi. Yeye ndio alienda akaleta hitimisho na mbadilisho huyo. Yeye ndiyo Pasaka yetu siku ya leo. Hatuhitaji tena kuchinja, hatuhitaji tena kuchinja nyama kwa ajili ya utakaso wa dhambi zetu, kwa sababu yeye tayari alishajitoa kwa ajili yetu. Ni sadaka ambayo alijitoa kwa ajili ya utakaso wa dhambi zetu. Na ndio maana kupitia damu yake sisi tunaruhusiwa leo hii kuingia patakatifu. Ilikuwa zamani lazima ifanyike hiyo ndipo watu waenende patakatifu pa Bwana. Lakini leo hii kupitia damu ya Yesu Kristo sisi ni watakatifu wake. Utaona hiyo kwenye Ibrania. Anasema kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo tunaingia patakatifu pake, yani hekaluni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tenda kumalizia kwa kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Paulo alikuja kuambia wa Korinto kwamba kwa sababu ya desturi zile, sasa anawaambia kumbukeni ya kwamba Pasaka wetu alishatolewa, yani ndiye Kristo. Kwa ile desturi iliyokuwa inafanyika ikaisha hapo, kwa sababu Yesu alipokuja akawa amebadilisha ile desturi. Yeye ndiye kitoweo, yeye ndiye sadaka, alijitoa pale kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sadaka hiyo sasa Kwa sababu hiyo sasa hatuna haja ya kuchinja wanyama tena kama sadaka, bali ni kumwamini Yesu ambaye ndiye sadaka yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kujiuliza, mbona matendo ilikuwa ni kipindi hicho? Kuja kwa Kristo vitu vingi sana Masihi alibadilisha. Kuja kwa Kristo tamaduni nyingi sana alizibadilisha. Leo hii hatuhitaji kufanya sadaka za kuteketeza kwa sababu yeye alijitoa kwa ajili yetu kama sadaka. Kwa hiyo Pasaka, ishara iliyofanyika mwanzoni kipindi kile wana wa Israeli wakiwa Misri, nilikuwa ni ishu ya ukombozi, na ndiyo hatua iliyosababisha wana wa Israeli wakatoka. Na Pasaka iliyokuja kufanyika na Kristo juu yetu sisi pia ni ishara ya ukombozi. Na maana Pasaka tumeiona limetokana na neno la Kiebrania Pesach, maana yake ni kupita juu ya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, Pasaka yetu ni Kristo. Huyo ndiyo sadaka ambaye kupitia sadaka ile miaka 2000 iliyopita dhambi zetu zikaoshwa. Kupitia sadaka ile miaka 2000 iliyopita tukatakasika. Kupitia miaka 2000 iliyopita tukakombolewa. Kwa hiyo ukombozi wetu umetokana na Kristo. Yeye ndiye aliyekuja kuhitimisha lile hitimisho la ukombozi kwetu, kututenga na laana ya Torati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapoenenda nyumbani mwako, elewa Pasaka ni ukombozi, ni ile hatua ya kuvushwa kwenda sehemu nyingine, na Pasaka yetu ni Kristo Masihi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na Pasaka njema, Bwana akubariki.